Habari ndugu watazamaji wa Mwamdude TV. Kwa majina naitwa Amina Hassani aka Mwachunde. Leo nipo kwenye kijiji cha namba 7. Kuna tukio zito sana limetokea. Kuna kijana amemkata mke wake mapanga. Hatujajua ni kwa sababu gani. Ili tujue, twende sehemu ya tukio. Tushafika sehemu ya tukio. Hebu tujue kunaendelea nini. Kaka, habari yako? Kwa majina unaitwa nani?
Salama kwema. Kwa jina naitwa Rafael Laurent Kipe.
Pole sana.
Sawa,
Hivi unaweza kutueleza ilikuwaje?
Hii ni kuhusu masuala ya wivu. Jamaa na wivu ndio maana akafanya vurugu kama hiyo hapo kwa mke wake.
Na kwa sasa inaendeleaje?
Kwa sababu bado hujajua ndo kama hivi unaona watu hivi wamejaa hivi ndio hatujaona suluhisheni ni nini.
Je, kwa ushauri wako?
Kwa ushauri wangu kwa hili jambo, jamaa kitendo alichokifanya ni cha kinyama sana. Kwa hiyo serikali imechukua hatua, jamaa amekamatwa. Sasa hivi yuko kituo cha polisi na alojeruhiwa yuko hospitalini. Tutaangalia.
Ndugu watazamaji wa Mwamdude TV, bado tunaendelea. Hapa nipo na dada. Dada, habari yako?
Salamu kwema.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Sakina Adamu.
Je, unaweza kutuelezea ilikuwaje labda?
Kwa kweli mimi sijajua, lakini huyu hapa mimi ni ndugu yangu. Jana alikuwa kuna ugomvi hapa, mke amepigwa, kwa hiyo mpaka sasa hivi yupo hospitali. Nimekuja nimekuta tukio ndo linaendelea kama hivi. Mimi ningependa ili tukio lichukuliwe kisheria, kwa sababu alomfanyia huyo mwanamke wake amefanya tukio la kinyama sana. Kwa hiyo serikali ichukue mkondo wake.
Hapa nilipo nipo na ndugu zake na mwanamke aliyofanyiwa unyama. Dada, habari yako?
Salama dada, naitwa Mwanamkasi.
Kwa majina anaitwa nani? Je, unaweza kutuelezea ilikuwaje?
Yaani mimi ni mwenyewe nilikuwa sipo, ilikuwa niko kwangu, nikapigiwa simu na majirani kama dadako huku kapata tukio, kapigana na mume wake, kakatwakatwa mapanga. Mimi nikaja hadi huku nafika dadangu kakatwakatwa mapanga vibaya sana, madamu akamtoka akachukuliwa akapelekwa hospitali. Kinachoendelea mpaka sasa hivi, huyo mlengo kakamatwa, sasa hivi yuko polisi Maramba, kashikwa. Dadangu kapungukiwa damu, kaongezwa damu.
Maendeleo yake?
Maendeleo yake kidogo sasa hivi ya jambo,
Anaendelea vizuri.
anaendelea vizuri. Nataka hii mchana pia niende nikamtizame endeleaje.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.